Tunataka kusema hakuna mtu atatumia kifua kulazimisha Wakenya wafuate ile njia anataka kufuata. Kwa hivyo sisi tunataka kusema, na mimi nataka kusema on behalf of the Administration and National Security Committee, hatutakubali kiongozi yeyote, whether it is the deputy president or anybody else, to delegitimize the security forces of our country. Nimesikia leo kuna pahali kumesemekana that we do not have confidence in the Inspector General of Police. The Inspector General of Police is in charge of every police officer in this place, including the 100,000 who defend and protect the 47 million Kenyans. Tunataka kusema hatutakubali mtu yeyote aweke wananchi waanze kuona kama askari hawafanyi ile kazi wanapaswa kufanya. Na sisi kama committee, we are going to start summoning people who are trying to delegitimize the police and security agencies of our country. We will not allow this country to go into anarchy, which is what some people seem they want us to do. So we are sending a message. We are sending our message to our colleagues. Wafanye siasa zao. Sisi hatujaanza kufanya siasa. Sisi tuko katikati ya kazi. Tutaanza kufanya siasa wakati ikifika. Wao wakifanya siasa tutafanya kazi. Lakini wakifanya siasa yao wasilete anarchy, wasilete violence, wasilete kuanza kufanya watu waanze kuogopa askari ama waone kuanza kama askari hawafanyi kazi yao. Na Bwana CS and your colleagues, msikuwe na woga. We will stand with you as members of parliament who are behind the president. We will defend you against our colleagues. And it doesn't matter. And it's very sad that it is the person of the deputy president who is leading in this effort. We are very, very embarrassed, but we will make sure it doesn't get stopped. Asanteni sana na Mungu awabariki.